Huyu hapa anajiita Prophet Violent, ni baadhi ya manabii wa uongo ambayo wako kwa taifa la Kenya katika mji wa Kawangware 46 karibu na shule ya msingi ya Muslim. Hapo ndiye ameweka kanisa hiyo ya unabii wa uongo. Na huyu ni wale watoto walilelewa wa kiroho na yule nabii aliyekuwa nabii wa uongo aliyekuwa anaitwa Bishop Michael Njoroge, yule wa Nairobi City Cabanas, ambaye uchi wao ulikuwa exposed na Muhammad Ali. Na ukiingia kwa hizo account zake utaona vile Njoroge alivyokuwa anatabiria watu unabii wa uongo, vivyo hivyo ndivyo anavyotabiria watu unabii wa uongo. Na hawa ndio baadhi ya wale manabii wa uongo huwa wanaenda kwa boma za watu Western ama boma ya watu mahali popote, wanaweka uchawi, wanakuja wanatoa, wanasema ni mchawi aliweka. Na ukiangalia wakati nilianza kuexpose ama kufichua mbinu vile manabii wa uongo huwa wanafanya ili waibie watu, na vile wanafanya uchawi, wanawekea watu uganga na uchawi, na wanakuja kutoa na wanaanza kulipisha watu fedha ya kutoa hizo vitu. Utaona kwenye comment section alisema huyu ni mjinga, heri angekatwa shingo akufe. Chakula na jina, kutafuta chakula na jina ya watu. Kitu cha kwanza niliwaeleza wakati tulikuwa kwa hiyo vikundi ya unabii wa uongo, nilikuwa wa kwanza kutoka kwa hiyo kikundi, na baada ya muda mrefu nikawa nimefungua kanisa mahali panaitwa Ruiru, pale mahali panaitwa Bypass, nyuma ya mwisho wa chuma, karibu na Fort Jesus. Kwa hivyo kanisa ikapanuka, ilipopanuka tukahamia mahali panaitwa Wataalam Ruiru, kwa shule ya wataalam. Na nikiwa hapo kwa maombi ya kufunga siku 21, kanisa ya ndugu yangu yule ambaye ni nabii wa uongo, huyu hapa, huyu sasa anajiita Apostle Kelvin Favor, ni baadhi ya ni ndugu yangu mapacha na ni baadhi ya wale manabii wa uongo. Kwa hivyo nilipotoka kwa hiyo kikundi ya unabii wa uongo, nikawa nimekuwa kwa maombi ya muda mrefu, na baadaye nikatumwa nifungue kanisa Kahawa West kwa maombi yangu. Kanisa ya Kahawa West ikawa na watu wengi sana ambaye wanatoka Ruiru. Kwa hivyo tukahamishwa tena kwa maombi yangu, nikapata mwongozo niame nirudi pale Ruiru mahali nilifanya unabii wa uongo, nirudi niambie watu hiyo unabii ilikuwa ya uongo, na nikaanza kufungua macho ya watu, na kanisa ikawa na watu wengi sana, na tukahama hapo tukaenda mahali panaitwa Wataalam Ruiru. Na tukiwa hapo sasa kanisa ikapanuka zaidi, na hata wale washirika waliyekuwa sasa kwa huyu ndugu yangu mapacha ambaye ni nabii wa uongo wakawa wanatoka kwa hiyo kanisa yake, wengine wanakuja kule mahali niko, maana wameanza kufunguka macho na kujua ukweli. Na hapo ndio ndugu yangu, wakati nilienda kumweleza habari za kulipa mahari ya mama yangu, kumbe alikuanga na uchungu, ameweka, amenunua panga, ameweka kwa ofisi. Nikiwa tu kwa maombi ya kufunga for 21 days, alinikata na hiyo panga akanivunja mguu, na nikawekwa chuma zaidi ya mwaka mzima, ndio ikakuja kutolewa. Sasa wakati unasikia huyu nabii wa uongo, nimeanza kufichua siri ya manabii wa uongo, amesema kwa comment section, huyu ni mjinga, heri angekatwa shingo. Kwa hivyo anamaanisha kuliko ningekatwa mguu niwe hai, afadhali ningekatwa shingo nife, awache kutafuta chakula na jina ya watu. For your information, nyinyi manabii wa uongo, mjue hukumu ya Mungu inakuja msipotubu. Na mimi nashukuru Mungu aliniokoa mapema, hata kula na kunywa na kuvaa. Sivai unabii wa uongo, sikunywi unabii wa uongo na sikuli unabii wa uongo. Sina chochote ambaye inahusiana na unabii wa uongo. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Kitu cha kwanza nimekueleza, sili na sivai au kunywa au watoto wangu au mke wangu havai au hakuli au hakunywi chochote ambacho ni cha uongo.
Na sasa kutoka niachane na nyinyi, nadhani ni zaidi ya miaka 5 au inaelekea. Kwa hivyo hiyo miaka yote sijakuwa ni kila uongo ama nikiivaa. Mungu amekuwa akinilinda na akinihifadhi. For your information. Na nimetumwa niwaeleze, mtubu na mrudie Mungu kabla wakati wenyu haujaisha. Maana huduma zenyu zote ni Mungu ataizima na ile inaitwa upepo wa kisulisuli ambayo imeandikwa katika kitabu ya Yeremia. Yeremia 23, soma yote na ukianzia 19 hadi 40 utaona kuna upepo wa kisulisuli ambaye Mungu amewachilia, itakuja izime hizo madhabahu zenyu zote. Kwa hivyo kama mnaweza mkasikia sauti ya Mungu, mkaghairi na mkatoka kwa njia yenu ya unabii wa uongo, Mungu atawaponya na atawahifadhi. Hiyo nimewaambia mapema kama baadhi ya yule aliyekuwa ndugu yenyu. Na msipo, mwisho wenyu wote utaishia kwa aibu na vifo za mapema. Endeni mfanye uchunguzi. Hakuna nabii wa uongo huwa anaishi miaka mingi. Nilikueleza ukitaka kujua manabii wa uongo, sababu hawana Roho Mtakatifu ambaye ni muongozaji wao ndani yao, huwa wanakuwa na udunia. Ingia kwa akaunti ya huyu nabii wa uongo ambaye anajiita Prophet Violent, ambaye ni nabii wa uongo mahali nimekueleza Kawangware 46. Ingia kwa hizo account, angalia vile wanavyotabiria watu, lifestyle yao. Maandiko inasema ya kwamba utawajua kwa matendo yao. Tulianza tukisoma kitabu ya Mathayo 24 na Mathayo 7. Maandiko inasema ya kwamba manabii wa uongo watatonda ishara na mambo mengine ambayo ni ya maajabu, na itafika kiwango ya kuwadanganya hata waumini. Na hizi ishara na maajabu ambayo wanatengeneza, nilikueleza ni ishara ambazo ni miujiza ambazo wao wenyewe wanatengeneza. Na hawa ndio Yesu alisema katika kitabu ya Mathayo 7 ya kwamba watasema tulitoa mapepo kwa jina lako, tuliponya wagonjwa kwa jina lako, na tukatabiri kwa jina lako. Naye Yesu atawaambia ondokeni kwangu. Na kabla sijamaliza point hiyo, nikuonyeshe picha nyingine. Hapa utaona mtu anajiita Bishop John Mark. Huyu ni ndugu ya Njoroge yule aliyekuwa nabii wa uongo, na pia yeye ni mnabii wa uongo. Kwa hivyo huyu hapo unayemuona anajiita Bishop John Mark, huyo ni ndugu ya Njoroge yule nabii wa uongo aliyekuwa pale City Cabanas. Na yeye pia ni nabii wa uongo ambaye anakuwa Kangemi, na yeye ndiyo bishop wa huyu anayejiita Major V, ni baba wake wa kiroho. Na huyu ambaye yuko katikati, huyu anajiita Apostle Edu, huyu ni msaidizi wa huyu uongo anayejiita Major V ama Prophet Violent. Na uingie kwa akaunti zao za Facebook, za TikTok na akaunti zingine zote, utaona vile Njoroge alivyokuwa anatoa unabii wa uongo, vivyo hivyo ndivyo wanavyofanya, na huwa wanajishirikisha na manabii wengine waongo. Wote unaona wanajishirikisha na wao hapo ni manabii wa uongo. The birds of the same feather they flock together. Huyo pia utamuona na huyo anayejiita Apostle Peter Nyaga, CEO wa Urejesho TV. Hawa wote ni manabii wa uongo. Nilikwambia utawajua kwa matunda yao. Hebu sikiza unabii wa uongo akiwa ameweka secular kwake kwa nyumba, uniambie kama huyo ni nabii wa kweli.
Anasema anataka vitu kesho. Eh? Bebe, bebe, juu. I like it. This is Corona. Anasema anataka vitu kesho.